Baada ya kuona hiyo situation I was almost frustrated actually, kwa sababu nikasema okay, mshahara wangu ambao nimekuwa nalipwa siku zote, sawa, inawezekana majukumu yameongezeka, lakini not to this extent I cannot save. So I came to write down everything I'm using, labda chakula kwa mwezi natumia chakula kiasi gani. Okay, matumizi yangu mengine hadi zile hela za kusaidia ndugu na jamaa niliziweka kwamba okay, maximum naweza nikamsaidia mtu, labda namtumia ndugu yangu hela, nafanya nini, itanikosti shilingi ngapi. Nikajikuta nilivyo list na kuandika kila kitu down, and then kuna method huwa napenda kutumia, ni very old, lakini ni kutumia envelopes. Nadhani hata nyie mloko nchi za nje wazungu wanapenda sana kutumia envelopes, saving using envelopes. Kwa hiyo nilikuwa tu na envelope na bahasha na name, hii bahasha ni ya hela ya chakula, hii ni bahasha labda ya hela ya mafuta, parking, hela ya nini, nikazidistribute hivyo, nikajikuta I was able to save actually that month and I was able to save more, labda niweze sema robo ya mshahara wangu, kwa sababu I planned on the